Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Kristo amefufuka kweli kweli. Tunamshangilia Kristo aliyefufuka. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunapoadhimisha misa hii ya mchana, najua tulianza na kesha, tukaweza kufuata historia ya wokovu wetu, hasa kuweza kuangalia utambulisho wetu, sisi ni nani? Ni watoto wa Mungu. Tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Baada ya kutenda dhambi, Mungu anatupenda sana kwa upendo usio na kipimo. Ametutafuta kwa namna mbalimbali, kwa njia mbalimbali. Na matokeo yake mwisho wa wakati akamtuma mwanae pekee azaliwe kwetu, achukue hali yetu ya utumwa, ubinadamu. Mungu akajishusha, akazaliwa kwetu, akakaa kati yetu. Lengo aweze kutuokoa na kutukomboa katika utumwa wa dhambi. Hili ndio leo lilifanya Mungu kututafuta sisi. Na kwa sababu hiyo, pamoja na kuumbwa kwa sura na mfano wake Mungu, tumekosa. Mbingu ilifungwa. Mungu akaifungua kwa kumtuma mwanae pekee duniani, huyu afe kwa ajili yetu. Na hivi tumekombolewa kwa damu ya Kristo. Yote haya mawili, tumekombolewa kwa damu ya Kristo. Kwa hiyo ndio maana tunapoangaliana, tunaposali pamoja, tunapotembea, tunapojiona katika familia hiyo, tunajiona ni ndugu. Sisi kama sura na mfano wa Mungu, na vile vile tuliokombolewa kwa damu ya Kristo. Ndio usawa wetu huo. Hakuna aliye juu ya mwingine. Hakuna ambaye ni wa muhimu kuliko mwingine. Hakuna mwingine ambaye anaonekana kama photocopy au copy ya mwenzake. Na ndio maana tunapoongea tunahitaji sana fadhila nyingine nyingi zinazotuongoza. Tunahitaji unyenyekevu, kuweza kusikiliza, kuweza kujitambua, tambua ukweli wetu kwamba sisi ni binadamu, sisi tuna mapungufu, na hivi tunahitaji wenzetu ambao watatusaidia ili tuweze kukua kiroho hata kibinadamu. Na katika unyenyekevu huu vile vile tunahitaji uvumilivu, kuvumiliana kila mtu katika nafasi yake, ili tuweze kuwa pamoja. Bila uvumilivu hatuwezi. Tunahitaji msamaha katika maisha yetu. Kama mwenzangu amenikosea, na katika kunikosea huko namsamehe, na huyu ambaye amekosa anaomba msamaha. Fadhila ya msamaha inatusaidia tuweze kuwa pamoja. Kristo amefufuka. Kristo ametukomboa kwa mateso na kifo pale msalabani. Baadaye amezikwa na amefufuka, ameshinda mauti. Na ndio maana tunaposoma Injili ya Yohane sura ya 16 aya 33, anatuambia kabisa duniani kuna dhiki, lakini msiogope, maana nimeushinda ulimwengu. Na ili tuweze kutambua hilo, ndio maana macho yetu lazima yamwelekee yeye, huyu Kristo aliyefufuka. Ndipo tutaweza kuushinda ulimwengu kama yeye alivyoushinda. Sasa tutamtegemea yeye katika maisha yetu. Injili ya leo inatuongoza tuingie katika tafakari ya ufufuko. Neno la mwisho la Injili tunaambiwa kwamba hawa wanafunzi, hata Maria Magdalena, walikuwa bado hawajajua andiko ya kwamba yampasa kufufuka, kwamba Kristo atafufuka. Walikuwa hawajajua andiko hilo, walikuwa hawajajua maandiko matakatifu.
Pamoja na kukaa na Yesu kote huko, walikuwa bado hawajajua maandiko matakatifu. Sentensi hii inatuongoza vile vile kuangalia katika ulimwengu wa leo. Tunapoona ubinafsi unatawala katika maisha, tunapoona watu wanavyohalalisha mambo yao ya udhalimu, mambo ya ulaghai kwa kutumia maandiko matakatifu. Na kwa sababu hiyo, wale ambao hawajasoma maandiko matakatifu, wale ambao hawajafuata mama kanisa anawaeleza nini juu ya imani yao, kama watoto wa mama huyu, wanateleza, wanapotea, hatuwakuti tena. Na ndio maana ukifungua hata kwenye mitandao saa hizi, kila moja ni mchungaji, kila moja na maelezo yake. Wengine watakuja watasema Biblia sio kila kitu cha Kristo. Mwingine atasema sijui mambo mengi sana. Tunatumia maandiko matakatifu kwa kujinufaisha sisi wenyewe, kwa kufanya biashara, kulaghai watu wasiojua maandiko matakatifu, hasa wale ambao si wasikivu kwa mama kanisa. Wanapotea sana, wanapotea, hawaonekani tena, na wanadanganywa kirahisi. Na yule ambaye kweli haelewi hata maandiko yenyewe na mama anatufundisha nini, ndio maana atafuatana na mtu ambaye anasema kwamba ninaenda mbinguni narudi, naenda mbinguni narudi. Nilifika kule nikamkutana na mtume mmoja akataka kunioa mbinguni. Na wapo ambao wanasema wow, wanamwadimaya huyu. Huyu anayesema hivi naenda mbinguni, kuna magorofa, hiyo ni magorofa, magorofa. Huyu anayesema jua lilinitokea ndani, Mungu alinitokea, jua likaja. Na watu wanafuata. Tumefumbwa Hatuelewi maandiko. Na kutokuelewa maandiko huku na kutokufuata mama kanisa anatufundisha nini katika imani yetu Katoliki, ndio maana tuko tu tunafuata, yani kama wanasemaje, penye mzoga, kwenye mzoga ndipo watakapokusanyika tai. Na sisi tunafuata mzoga kama tai, tunafuata tu. Huyu anasema naenda mbinguni, hata kujiuliza tu kusema kwamba naenda mbinguni, ameona nini huku, aliendaje, imekuwaje, mbona analimwili hili? Na wengine wameweka na mkorogo juu, ameenda mbinguni huyo, ameenda si kwa asili yake. Wengine anasema hey, ameenda mbinguni, hey, ameenda mbinguni. Shida, hawakujua maandiko, hawakujua maandiko haya kwamba inampasa Yesu kufufuka. Waumini wa Katoliki hatuna budi kufanya bidii kufuata maandiko. Maandiko matakatifu ni nguzo ya imani yetu. Nirejea, usiposoma maandiko matakatifu wewe utaelewa vizuri hata imani yako. Ndio maana tuna nguzo hizi mbili. Tuna maandiko matakatifu, lazima usome na familia yako, lazima utafakari na familia yako, ukashirikishane na wenzako kwenye jumuiya ndogo ndogo, ukakue kwa mtindo huo, na utaielewa vizuri imani yako na utairutubisha imani yako kwa maandiko hayo. Na unaposoma maandiko matakatifu na unapofuata mama kanisa anatueleza nini katika hili, utaona kwamba unaenda vizuri. Utaona kwamba wewe ni Mkatoliki kweli kweli. Utaona kwamba unajisikia nyumbani. Nisema nimekuja kanisani, nimekuja kumwabudu Mungu kwa furaha. Unaonyesha umiliki, unaonyesha uko nyumbani. Yaani wengi wa mtindo huo wapo tu. Itafika saa ngapi misa iishe nikakanyage mafuta? Itafika saa ngapi naenda kwa mtume?
Itafika saa ngapi naenda kwa kuhani? Tena nyewe wananzasa mko karibu sana na kuhani mmoja. Hata kingine ni kabibi kabisa kanaenda kwa kuhani. Itafika saa ngapi? Ujisikie nyumbani. Kwa sababu wewe mwenyewe ujifahamu na ujielewe. Na kumuelewa Mungu lazima wewe mwenyewe ujifahamu. Na kujifahamu kunahitaji unyenyekevu. Achana na kiburi, achana na majivuno, achana na kusema kwamba mimi ndio nimepiga hatua katika maisha yangu ya kiroho. Nani amekusaidia, nani amekuongoza upige hatua hizo? Kwa sababu hiyo ni muhimu kusoma maandiko matakatifu. Na tunaposoma maandiko matakatifu tunaongozwa na Roho Mtakatifu, si elimu yetu. Amina na doctorate. Amina nimesoma sana. Itakusaidia nini? Jikaa, soma pale, muombe Roho Mtakatifu akuongoze. Ukiingia kwa mtindo huo unaingia kwa kiburi na hutaelewa chochote. Na matokeo yake wewe utafikiri kwamba unafahamu maandiko matakatifu, kumepotea. Ndio watu wengine wanasema, nikienda kanisa Katoliki hawatupi nafasi ya kutoa neno, kusoma neno, kutoa neno. Wewe soma maandiko matakatifu vizuri, yaelewe. Toa neno unamaanisha nini? Mimi nimeoteshwa. Umeoteshwa nini? Una typhoid au una malaria pengine? Kwa maana ukiwa na malaria na typhoid unaota Unaweza ukaota na mabawa. Sasa unaenda kuwatangazia watu, nimeoteshwa nina mabawa. Wewe si malaika. Tulia, nenda hospitali ukapime wewe una typhoid, una malaria, wewe anaanza kupanda kichwani, utakuwa kichaa kesho. Kizubaa usipotumia dawa vizuri. Ndio maana tunahitaji maongozi ya Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu analiongoza kanisa. Analiongoza katika utume wake. Analiongoza katika mafundisho yake. Na ndio maana mama kanisa anatuambia katika swala la imani na katika swala la maadili, mama kanisa aweza kakosea hapo. Swala la imani na swala la maadili. Uwezo ukasema tu kwamba nimeoteshwa mimi watoto wangu waote mabawa, nimeoteshwa mimi watoto wangu walewe, nimeoteshwa mimi watoto wangu wasipate malezi. Uwezo ukasema hivi. Ndio maana tunahitaji mwongozo. Mwongozo wa Roho Mtakatifu. Na kanisa linaongozwa na Roho Mtakatifu katika mafundisho yote na katika utume. Na utume huu uliotukuka katika ulimwengu si wa kubabaisha, ni utume mahususi, ni utume imara ambayo kwa muumini Mkatoliki anayeelewa na kuongozwa na huyu mama kanisa anayeongozwa na Roho Mtakatifu hawezi akapotea hata siku moja. Hawezi akapotea. Oh, tunajifunza mengi katika kasentensi tu aka kadogo. Hawakujua maandiko, andiko la kwamba ilimpasa afufuke. Hawakujua hivyo. Tunajua kwamba wakati ule wamepanda mlimani, Yesu akageuka sura. Wakati wanateremka, wakina Petro wale walibwatuka tu. Inabidi tuweke vibanda vitatu, cha moja cha Elia, kimoja cha Musa, kimoja cha kwako. Wao wamejisahau, watakaa kwenye nini? Watakuwa wanashangaa tu. Lakini Yesu anasema tunashuka kule chini ya mlima, bado kazi. Ili kufikia hapa kuna mateso, kuna kifo, alafu ufufuko. Kuna yote hayo. Ni mwana wa mtu anaenda kutesa na kina Petro anageuka anaanza kumkemea. Hayawezi akakupata hayo. Yesu anasema rudi nyuma yangu shetani. Kama alivyomkemea yule shetani jangwani katika majaribu. Usimjaribu Bwana Mungu wako. Unawaza ya kibinadamu wewe, uyawazi ya kimungu. Na ndivyo ambiwa Petro wakati huu. Ajui anaposema kuna mateso, anaposema kuna kifo, Masia haiwezekani. Mambo mengi akiwa anatabiri kifo chake, mateso yake na ufufuko wake siku ya tatu, hawajui, hawajafunguka. Lakini pamoja na hilo tunaona kabisa mama huyu jasiri huyu anayeenda peke yake, hajasindikizwa na mwanaume yoyote, wanaume wote wako nyumbani.
Maria Magdalena asubuhi na mapema anawahi kaburini, anaongozwa na upendo kwa Bwana. Anaenda kaburini. Anapoenda kaburini hajasindikizwa na yeyote. Naye bado hajafahamu andiko la kwamba imempasa kufufuka. Kwa wale wafuasi waliokuwepo siku ya Ijumaa Kuu, wakishuhudia watu wanavyojigamba, wanavyomtemea mate, wanavyomnyanyasa na kumdhihaki. Kwa kweli neno la Maria Magdalena aliyefika sasa, nimeona kaburi wazi, lilikuwa ni neno hili ambalo linatuingiza vile vile katika tafakari ya leo. Kaburi wazi, kaburi wazi linaleta mkanganyiko katika wale ambao wameona yaliyompata Yesu. Kaburi wazi, anapotoa taarifa kule, kaburi wazi ni mchanganyiko mkubwa. Mimi nilijiona kabisa pale anakufa pale, lakini amesahau kwamba giza lilitokea, mambo mengi yalitokea siku hiyo. Hiyo hawaangalii, lakini cha maana kwamba tuliona sisi wenyewe anakufa pale, tuliona jiwe zito linawekwa kule, na tukaona kabisa kwamba hakuna chochote kitakachoweza kufanya kwamba yeye atoke kule kwa jiwe zito hili, na waliweka pale. Lakini wanaona kaburi wazi, kaburi tupu, mkanganyiko. Hawajajua maandiko kwamba ilimpasa afufuke, na ndio maana wanashangaa. Petro na mwanafunzi aliyependwa, hatujaambiwa ni nani katika maandiko matakatifu haya, lakini imeenda katika wataalamu wa maandiko matakatifu wanasema ni Yohane. Wanaambiwa hilo. Sasa wewe mwanamke huyu anatuambia nini huyu asubuhi na mapema hii? Watu kajionee wenyewe kama kaburi liko wazi. Lakini katika kukimbia, naona mwanafunzi yule mwingine alikuwa wa kwanza kufika kaburini, anachungulia kweli liko wazi. Anakuja Petro anaona liko wazi. Petro anaingia kaburini, anaona vitambaa viko pale. Na yule mwanafunzi anaingia, tunaambiwa katika hili Petro alikuwa anatazama, anachambua chambua, lakini yule Yohane alipofika akaona, akaamini. Aliona na kuamini, kiongozwa na upendo huu, yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu. Na tunaona wako na Petro mara nyingi sana. Hata kwenye tutakapokuwa tunaendelea katika kuonekana kwake sehemu mbalimbali, kila mara anasema ni Bwana. Ndiye anamuongoza Petro, ni Bwana. Na hapa tunaona ni wa kwanza kufika kaburini. Petro hatuwezi kujua pengine au ni mzee, katika uzee wake aweza kakimbia sana akawa haraka kufika kaburini. Lakini yule mwanafunzi anakuwa wa kwanza kufika na anaangalia mle, lakini Petro anafika moja kwa moja naye anaenda akaona akaamini. Bado hawajafumbuliwa macho katika agano, katika neno, katika andiko la kwamba imempasa kufufuka kutoka wafu. Hawajaambiwa bado. Tunaambiwa hapa vitendo viwili vinavyoweza kutusaidia vile vile katika kaburi wazi, kaburi tupu. Petro akatazama, ambiwa katika Injili, alitazama akaangalia vyote. Mwanafunzi yule aliona, huyu alitazama, huyu aliona. Na tunaweza tukamchukua Petro kama alikuwa anafanya utafiti, anaangalia angalia, anaona hiki kiko hapa, anaangalia kiko hapa na hiki kingine hapa. Ukiona mtu anafanya utafiti, huyu ni mwanasayansi ambaye anabidi aweze kuweka vitu vyote kwenye maabara. Tuangalie hiki na hiki na hiki na hiki. Kama ni mwanasayansi, ni vitu ambavyo vinafanyika kwa kuona, kuangalia hivi na hivi na hivi. Lakini aliona akaamini. Imani inayoongozwa na upendo, ambayo ni maisha yetu leo hii.
Tunataka tumuone Yesu huyo ananishukia. Nikipata mateso, Yesu amekimbia. Nikiwa katika raha, Yesu yupo. Na tukiangalia katika ulimwengu wetu huu tulio, ni ulimwengu wa ubinafsi. Ulimwengu wa ubinafsi ambao tunajiangalia wenyewe tu, hatuangalii wengine. Na katika kujiangalia wenyewe hatujali wafe wasife, shauri yao. Na ndio maana mimi huwa nauita kwamba tuko kwenye mila ya kifo, mila ya kutojali huyu ni na nini. Ndio maana wengine wakifanya biashara hata hapa Dar es Salaam, fanya biashara, unavua samaki, unavua kwenye nini, hujali wewe, kwenye sewage, kwenye uchafu gani, cha maana unaenda sokoni upate hela, ataathirika kiafya, shauri yake. Leo mvua imenyesha vizuri sana, tunaambiwa kwenye Laudato Si, Baba Mtakatifu anatuambia tutunze nyumba yetu hii tuliyopewa na Mungu. Lakini katika kuitunza hiyo hatufanyi hivyo. Ubinafsi huo. Kienda mitaani kasa, nimeona maji yangu yani yakanyaga, na kanyaga vinyesi. Watu wametapisha vyoo vyao. Hawajali afya ya watu hawa. Watu wanatumia madawa mbalimbali na vitu mbalimbali kwa ajili ya kukuza mimea na mboga na nini. Lakini tunanunua tunakula, wanatumaliza. Hakuna anayejali. Ndio maana nasema kama ni mila ya kifo hii. Kiasi kwamba watu wengine hawajijali wenyewe. Wamekuwa walevi kupindukia na wametelekeza familia zao. Hawana habari na malezi. Kifo hii. Wengine wamekuwa makahaba, wamesahau familia zao. Hawana malezi bora kwa watoto wao. Na wengine wanapenda anasa. Siku moja niliwahi kuambia wengine, sasa kuna misemo humo inayotumika, anasema kwamba hebu bwana niende sehemu fulani nikamwagilie moyo. Hapa anaenda kunywa familia yake wanakuashako na marasmus. Hawajawahi kula nyama. Na wakipata maharage hayo, Mungu saidie. Hawana habari, lakini wako kumwagilia moyo. Roho zetu ziko wapi? Hilo ni tatizo. Ndio maana nasema kwamba mila ya kifo kwa mtindo huu. Tunaangalia kila kitu kwa kile kinachoonekana. Tunaangalia nina pesa, nina magari, na namuona mwenzangu anaanza kunishinda, nimdidimize. Ndicho kunachotafuta. Katika ulimwengu huu ni vigumu sana kuona. Na ndio maana tunaishi maisha ya hovyo wakati mwingine, afu inapofikia kwamba na mimi tunakujuta, ndio wanapotuchota watu wengine. Kama wewe ni kijana umeishi hovyo muda wote, unafika muda unajutia. Ukifika mtu anasema mimi nitakuombea mimi, unaenda mahangaiko hayo. Na matokeo yake sasa, kwa mfano kuna kanisa moja walikuwa wanasemaje? Njoo mbele, wadada wote mje mbele, tutawaombea mpate wanaume kwa upepo wa kisulisuli. Wanaenda, yani wanaenda tu. Na leo hii wengine uvivu, wanaopenda viadezo, yani afanye kazi afanye eti network ya Voda itakuletea pesa kwenye M-Pesa, weka wallet yako hivi. Na jamani, kwa kweli ni vipofu sisi. Na watu wako hivi eti. Haya, sema network ya M-Pesa, lete pesa. Tumechanganyikiwa. Wakati mwingine tuangalie afya ya akili. Tunaanza kuwa vichaa sisi. Eti network ya M-Pesa Wewe hujafanya kazi wewe. Unataka yani upate Voda kuletee milioni. Alafu na wewe kweli umeweka weka hivi, sema network ya M-Pesa. Na wewe uko lati network ya M-Pesa, lete sasa hivi pesa. Lete sasa hivi. Zitoke wapi? Pole. Fanyeni kazi. Sio wavivu. Hakuna Dezo, na hakuna Mungu wa mtindo huu. Hayupo. Na ndio maana tulipokuwa tunasikiliza katika kesha, anasemaje? Akawabariki wale watu aliowaumba kwa sura na mfano wake. Akawaambia, zaeni mkaongezeke, ndio mkatawale kila kitu duniani. Alafu wewe unakaa kijiweni unataka M-Pesa ikuletee pesa, wapi na wapi? Hamna. Wengine wanakaa kijiweni wanaanza kubishana tu hapa. Ah bwana, hii ni Prado hii. Mwingine anasema hamna, hiyo sio Prado. Kutoka saa 1 mpaka saa 10 jioni, saa 12 wanaenda kulala, wamekunywa, wengine tukahawa tu. Shida hiyo. Hiyo Prado hiyo bwana, hiyo tena ni ya tajiri fulani hiyo. Nini wewe itakusaidia nini hiyo? Kafanye kazi. Kafanye kazi. Hili linatutesa. Na ndio maana inakuwa ni shida kuona. Kuona kutoka rohoni. Hata leo kusema Yesu amefufuka ni vigumu. Kwa sababu ya hilo ya uvivu, tumetawaliwa, tumefungwa na hayo. Na ndio maana huyu Yohane huyu aliyechungulia kaona akaamini, anatufundisha tuwe na imani. Na imani tuliyo nayo ni imani Katoliki, imani ya kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Ndio hili ndio imani yetu tuliyo nayo. Na tunakiri kila adhimisho la misa, kila Dominika na katika sikukuu kubwa zile zilizoamuliwa tunakiri na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Ni imani yetu tuliyo. Na yote tunayoamini yapo pale yameorodheshwa. Kwa hiyo tukienda Yesu amefufuka tutaona na kuamini. Lakini tunaviona vitambaa pale amefufuka, Yesu hajabeba chochote. Hajabeba chochote. Mavitambaa yote ameacha pale, masanda ameacha pale. Sasa kama masanda ameacha pale, sisi tunasema tumebatizwa, tunaacha nini? Wakati mwingine tunabeba manguo machafu yale yale tunayoondoka nayo. Manguo ya ushirikina, manguo ya matusi, kiburi, uvivu, ukaidi, tunabeba tunaenda nayo. Tutafufuka na Kristo. Yesu amefufuka katika utukufu na mwili wa utukufu. Yesu hajafufuka kwamba amerudi katika uzima aliyokuwa nao, ni mpya, ni mwanzo wa kila kitu kipya. Hayupo kama alivyokuwa wakati ule. Mwili wake haujazuiliwa na chochote. Ndio maana milango imefungwa, anatokea. Wako wapi? Anatokea. Anafika sehemu gani? Ameondoka, anarudi. Akina Thomas anasema tujawahi kuona, anatokea. Ni upya. Ufufuko wa Kristo ni mwanzo mpya ambapo waumini wanashirikishwa katika ufufuko huo katika ubatizo. Na ndio maana Pasaka, ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndio kiini cha imani yetu. Sisi ni dini ya ufufuko. Na ndio maana kama tunaanza kurudi tena kwa mapepo, pepo toka, pepo, yani wengine wanashinda pepo, pepo toka, pepo toka, pepo, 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 pepo. Wewe umebatizwa, wewe unatawaliwa tena na mapepo. Kabidhi Yesu Kristo mfufuka maisha yako, atawale maisha yako. Na kwa namna ya pekee tunapoadhimisha Pasaka hii, tutafakari vizuri na tuangalie familia zetu. Kila mmoja ajitathmini, yuko salama? Watoto wake wako salama? Malezi wanayopata ni salama? Kama ni salama, mbona tunaona mambo mengi yanatokea? Sasa hizi tunaongelea mambo, kuna ushoga. Nani wanaofanya ushoga? Si ni mitoto yetu? Yeye mashoga hayo, mashoga. Maana uliona li mwanaume, litoto lako li mwanaume lina hereni, limesuka nywele, linakusalimia wewe baba, wewe ni mtoto wangu huyu. Mtoto lako hilo. Malezi yameenda wapi kwa mitoto kama hii? Wewe litoto hilo la kiume lije kwako liseme kwamba baba, nimepata mwenzangu. Haya mwanangu, asante. Nionyeshe mwenzako huyu. Anakuonyesha lidume lenzake. Utafurahi wewe.
Ndio maana lazima tutafakari na lazima tuwe serious na kile tunachokifanya katika maisha yetu. Tusipokuwa serious tumepotea. Tutakuwa kama hata wanyama watakuwa na akili kuliko sisi. Na tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na ndio maana lazima tujipokee hivi na tujue kwamba ni utambulisho wetu na tuishi ilivyo. Saa hizi watu wanaogopa sasa. Ukisoma maendeleo ya sayansi haya yanatoa kiburi. Saa hizi wanatengeneza watu, kuna maabara ya kuzalisha watoto. Simekuwa vifaranga kama kuku kweli. Kuku wanatotoleshwa kwenye mamashine humo, na watu wameanza kutengenezwa kwenye maabara. Tunapotea. Lazima turudi nyuma, tuende kwenye misingi yetu. Sisi ni sura na mfano wa Mungu na tumekombolewa kwa damu ya Kristo. Lazima tuangalie hivi. La sivyo tunapotea mno. Na turudi kwenye misingi yetu kama Wakatoliki. Tuweze kuthamini maadhimisho yetu. Kwa Mkatoliki imara aliyefuata vizuri wiki kuu amejifunza kitu. Na hata rudi aweza akasema naenda kwa kuhani, aweza akasema naenda kwa nabii, aweza akasema naenda kwa mtume. Amefika nyumbani. Na akija kukomunika, nimempokea Kristo mfufuka, yuko nami. Kwa sababu turudi huko na tuweze kutathmini, kuangalia yale tunayofanya yanaendana na imani yetu, na tuweze kurudi na kumrudia Kristo. Kristo amefufuka kweli kweli, haleluya, haleluya. Na tunapoona kaburi wazi, kaburi tupu, tunamuona Petro huyu aliyekuwa anatazama tazama katika somo la kwanza anavyosimama na kutoa hotuba akiongozwa na Roho Mtakatifu. Huyu ndiye anayetuongoza, ndio tumeahidiwa Roho wa kweli atawaongoza katika kweli yote. Tumtegemee Mungu na tumuombe Mungu atutegemeze. Kristo mfufuka ategemeze kazi zetu, ategemeze familia zetu, ategemeze malengo yetu na ategemeze imani yetu, tuwe imara. Tumsifu Yesu Kristo.